Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu. Leo katika darasa letu la mafunzo ya Biblia wasopewa Wakristo, tutazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Mara kwa mara katika maongezi ya Kikristo utamsikia Mkristo azungumzia kuhusu Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Na mara nyingi viongozi wao, wachungaji wao huwaeleza kwamba amefunuliwa na Roho Mtakatifu. Au Mkristo atakwambia wewe Muislamu huwezi kuelewa jambo fulani kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Swali, je, Wakristo mnayo Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu? Kwa kujibu swali hili tutamuuliza mwalimu na mwanzilishi hasa wa Ukristo anasemaje kuhusu Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Tutalipata hili kwenye waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3 inayosema,
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Paulo anatueleza kwamba hakuna mtu yoyote ambaye aweza kuwa na Roho wa Mungu au aweza kuwa na Roho Mtakatifu alafu akisema kwamba Yesu alaaniwa. Yaani mtu yeyote atakayesema kwamba Yesu kalaaniwa, fahamuni jameni kwamba huyo hana Roho Mtakatifu. Ukisema tu Yesu kalaaniwa, una maana huna Roho Mtakatifu. Swali la kufuata litakuja, je, Wakristo ninyi mko pande gani? Kwa wale wanaosema Yesu kalaaniwa au kwa wale ambao hawakubali kwamba Yesu kalaaniwa? Mwalimu wenu Paulo atatupa jibu katika waraka aliowaandikia Wagalatia sura ya 3 aya ya 13 inayoeleza,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aanikwaye juu ya mti.
Hapa kwenye Wagalatia Paulo anaweka wazi, yeye mwenyewe ameanza kusema kwamba Kristo katugomboa kwenye laana ya Torati. Kristo kafanywa laana kwa ajili yao. Yaani Yesu kabeba laana. Paulo mwenyewe kwa mjibu wa maneno yake aliowaandikia Wakorinto anaweka wazi kwamba hakuwa na roho ya Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe anasema Yesu kafanywa laana. Alafu akamalizia kwenye kukumbusha msemo wa Biblia uliopatikana katika Agano la Kale kwenye Kumbukumbu la Taurati, hapo anaposema kalaaniwa kila aliyeanikwa juu ya mti. Yaani mtu yeyote aliyetundikwa kwenye mti yule amelaaniwa. Na imani ya Ukristo, madai ya Ukristo, itikadi ya Ukristo inasimamia kwenye kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Wakristo wote duniani wanaamini kwamba Yesu kasulubiwa. Baadhi yao wasema kapigwa msalabani, wengine ni kwenye mti, lakini almuradi ni katungikwa kwenye msalaba au kwenye mti, na hapo ndipo wakapata wokovu. Kwa hiyo Mkristo yoyote pale anaposema Yesu katungikwa, ana maana anasema Yesu kalaaniwa, kwa sababu kila aliyetungikwa kalaaniwa, ndio Biblia inasema, na hii inatoka kwa mwalimu wa Kristo Paulo. Kwa hiyo unaposema Yesu katungikwa ili wewe upate msamaha wa dhambi, ina maana unasema Yesu kalaaniwa. Na unaposema Yesu kalaaniwa, Paulo huku asema huna roho ya Mungu. Kwa hiyo Mkristo yeyote atakayesema Yesu katundikwa, ana maana amesema Yesu kalaaniwa. Na akisema tu Yesu kalaaniwa, ana maana hana roho ya Mungu. Wakristo, mlijua hili? Haya ni mafunzo ambayo viongozi wenu hawawezi kukupeni kwa sababu itakuja kuvunja misingi ya imani yenu. Kwa sababu Ukristo alama yake, ishara yake ni msalaba, kwa kutegemea kwamba Yesu kapigwa pale msalabani akatundikwa juu ya mti, wakati maana ya kule kutundikwa juu ya mti ni kulaaniwa. Nabii wa Mungu Kristo Masihi hawezi kulaaniwa. Ukisema tu katundikwa, ina maana wasema kalaaniwa, na ukisema kalaaniwa ina maana huna roho ya Mungu. Mkristo, ulijua hili? Salamu alaikum.